Nyinyi, nyinyi, nyinyi,
Two term. Sema hiyo.
nyinyi, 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 nyinyi,
Two term. Two term.
nyinyi.
Aya, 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 kina mama wa Malava oye! Murembe, Murembe bosi, Murembe handi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Hey, kumbe mmekuja wengi namna hii, kila mtu ako hapa, manake hii ni Malava Queens, ile ya Ndakwa. Ndakwa ambaye ndiye bwana wa wajane wote wa hapa Malava. Ndakwa ambaye ndiye Obama wetu hapa Malava, yule alionyesha wale wanaume vumbi, walikuja hapa wakidharau wakawaonyesha vumbi. Hebu pigieni Ndakwa makofi kwa sababu ya hiyo. Vile mumeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi West pale Makueni, na mimi sio mgeni hapa. Nilikuwa na nyinyi tukitafuta hii kiti ya ndugu yetu Ndakwa. Tumekutana na nyinyi na tumefanya kazi na nyinyi. Nimekuja hapa kwa sababu nyinyi ni marafiki. Wakati tulikuja hapa tulikubaliana tukuwe marafiki, na tukakubaliana kwamba tuendelee kutengeneza urafiki. Tuendelee kutengeneza urafiki ama tusitengeneze urafiki? Ndio ndugu yangu wakati ameniambia tukuje tusaidie kina mama wetu, nikasema nitakuja hapa nitoe yangu kidogo ndio niweze kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza nataka niwashukuru nyinyi kina mama wa Malava kwa sababu mmeonyesha kwamba inawezekana kuwa na umoja. Wamama 5,000 kutoka sehemu zote za hapa Malava, kutoka kwa milango nyingi ya jamii ya Murembe, mumekusanyika mkawa nyinyi katika uongozi mmoja, munataka kushughulikia maslahi yenu. Hiyo ni kuonyesha kwamba kama vile mumeungana viongozi katika nchi ya Kenya, vile vile wanafaa kuungana ndio Kenya ikuwe nchi moja, nchi bila ukabila. Kweli si kweli? Kwa hivyo nataka niwavulie kofia na niwaambie hii mumeanza leo. Biblia inatueleza kwamba do not despise humble beginnings. Mambo ambayo inaanza yakiwa madogo, yakiwa chini ya Mwenyezi Mungu, kesho yanaweza kuenda yakawa makubwa zaidi. Kweli si kweli? Hii yenu leo imeanzishwa na Faruku na shilingi milioni 5. Kuna watu matajiri wachache ambao wameshiba, wanaendesha magari kubwa kubwa, ambao wanaona kina mama wakipata shilingi milioni 5 wanaidharau. Lakini mimi najua hapa labda kuna mama alikuja kwa hii mkutano hakuwa anajua jinsi atalipia mtoto wake fees ya shilingi 500 hata 1000. Kuna mama amekuja kwa hii mkutano anafanya biashara kwa soko, stock yake ni 2000 na hiyo 2000 labda ni ya kukopa. Mimi najua katika Kenya hii na ni Malava vile vile, kina mama wanaingia kikundi hii, wanaingia kikundi ile, ndio waweze kukopa kikundi hii, walipe kikundi ile, wakope kikundi hii, walipe kikundi ile. Kweli si kweli? Na kwa hivyo niseme nisiseme, tukipata kiongozi ambaye anakumbuka kina mama, tukipata kiongozi ambaye anapiga jeki kina mama, huyo si kiongozi wa kudharauliwa, huyo ni kiongozi wa kuinuliwa. Kuna mapenzi. Ndio ninakuja niwaulize nyinyi, msimame na wale viongozi ambao wanawainua. Kiongozi ambaye anawainua ni mheshimiwa wenu Ndakwa. Kiongozi ambaye anawainua ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto. Viongozi katika nchi ya Kenya, niseme nisiseme, tumegawanyika katika mirengo mbili. Mrengo ambao unaongozwa na Rais William Ruto ni mrengo ambao unajali mwananchi wa kawaida. Ndio tunasema tunataka tuinue wale ambao wako chini, tuwainue juu, tupunguze umaskini, watoto wetu waweze kwenda shule kama wale wengine. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Sisi tunasema kwamba wananchi wa Malava na Kenya mzima wamengoja maendeleo siku nyingi sana. Siku imefika wananchi wa Malava, ukiwa maskini, ukiwa tajiri, ukiwa mama, ukiwa mzee, upate stima ya bure katika nyumba yako. Kweli si kweli?
Sisi ambao tunaongozwa na Mheshimiwa William Ruto tunasema jamii ya Murembe imechelewa sana kupata barabara za lami. Tunataka barabara za lami zitengenezwe kama vile zimetengenezwa katika sehemu zingine za Kenya. Kweli si kweli? Sisi tunasema kwamba maneno yetu ya ukulima, ikuwe ni ukulima wa majani chai na vile vile ukulima wetu wa miwa hapa, ni lazima uanze kuangaziwa na serikali. Kwanza, rais kabla aingie, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,500, akapunguza. Hii leo bei ya mbolea ni shilingi 2,500. Mugala muue, haki yake mpe. Rais akatuondolea shilingi 5,000 kwa bei ya mbolea. Mbeleni kulikuwa na viongozi, Kenya ilikuwemo, hawakufanya. Hii leo William Ruto akifanya, wameshikwa na bumbuazi, wengine wameshikwa na wivu, ndio unaona wanapanga maandamano kumpinga rais ambaye ni mchapakazi. Tumekuja hapa leo, nyinyi si ni wakulima wa miwa? Nyinyi mnataka kupata pesa kwa miwa ama mnataka mabroka wapate pesa kutoka kwa miwa? Mkulima apate pesa kwa mfuko ndio tuweze kusonga mbele. Hivyo ndio Rais William Ruto anasema. Lakini wale wengine wanataka mabroka ndio waweze kupata pesa. Ni matapeli si matapeli? Niseme nisiseme? Hivi leo tunavyoongea hapa, mtu akichukua basi kutoka hapa kwenda Kakamega ama achukue basi kutoka Kawangware ama Nairobi kuja hapa, mnajua safari ya kuja hapa inakuanga na shida sana. Kweli si kweli? Kwa sababu barabara ni pana na siku nyingi tunapata madhara ya accident, tunapoteza wapendwa wetu. Rais amekumbuka watu wa bonde la Ufa, watu wa sehemu hii. Tunatengeneza barabara ikuwe zile gari zinatoka Kakamega zikienda Nairobi, zile zinatoka Malava zikienda Nairobi, dual carriageway hazipatani na zile zinatoka Nairobi. Mradi wa karibu shilingi bilioni 150. Vile vile reli ilijengwa ikakwama kule Naivasha. Rais ametafuta pesa 350 billion, ndio mara ya kwanza gari ya moshi ifike Kakamega iende mpaka Malava. Hukuwa unaweza chukulia gari 350 kwa mapenzi ya jamii ya Murembe na watu wa sehemu hii. Huyo ni rais anawapenda ama hawapendi? Mwisho nikimalizia, nyinyi ni kina mama. Kina mama ndio mnatuzaa. Kuna watu ambao tumesikia wanataka kupanga maandamano Ijumaa, Alhamisi ijayo, na nataka niongee nikiwa hapa Malava. Zile shida ambazo tuko nazo katika nchi ya Kenya hatuwezi kuzitatua kwa njia ya vita na njia ya maandamano. Zile shida ambazo tuko nazo katika nchi ya Kenya tunaweza kuzitatua kwa njia ya miradi ya maendeleo na kujali mwananchi wa kawaida. Mambo ya kuleta vita, mambo ya kuandamana, hiyo ni mambo ya kuharibu uchumi na ni mambo ya kurudisha nchi yetu nyuma. Tunataka tuwaulize wale ambao wanapanga maandamano wakuje waseme mambo yao, tukae chini tusemezane mbinu badala ya kuharibu uchumi wa Kenya. Wamama wetu wamechoka na watoto wao kuuliwa kila siku katika maandamano. Kama wewe ni kiongozi tajiri uko huko Nairobi na unasikia ni lazima ufanye maandamano ndio uonekane we ni mtu hodari, wewe ongoza hapo mbele, weka watoto wako hapo kando, lakini si kulipa watu wao ndio wanaumia. Kina mama oye! Kina mama oye! Mumesema mtasimama na Ndakwa, mtasimama na William Ruto. Sasa mimi napenda kuuliza, niwaulize nisiwaulize? Si nyinyi mko hapa kina mama, wakati mnatafutwa ndio mutengeneze boma, na wale wako hapo si mulitongozwa? Hebu niwaulize, jamaa ndiye huyu, mnanisikia? Monday anakupeleka hapa soko Malava, anakununulia chai. Tuesday anakupeleka Kakamega, anakununulia dress. Wednesday anakurudisha Kakamega tena, anakutengeneza saluni. Mnanisikia ama mnisikii? Thursday anakununulia kanyama, unapeleka nyumbani. Friday, niseme nisiseme, anakufanyia ka shopping pale supermarket na anakuwekea 2,000 juu yake, unapelekea wazazi. Sasa nyinyi niwaulize, siku yake ya haja Saturday ikifika, itatimia ama mtamuepa?
Itatimia ama mtamuepa? Nataka niwaulize tena ama nisiwaulize? Kina mama oye! Kina mama oye! Huyu jamaa ametuchunga kutoka Monday, ametuchunga Tuesday, ametuchunga Wednesday, ametuchunga Thursday, ametuchunga Friday. Saturday ikifika akiomba atapewa ama atanyimwa? Sasa niseme namna hii, William Ruto si ametuchunga Monday, ametuchunga Tuesday, akatujengea barabara, akatufanyia maneno ya miwa, akatumana shilingi milioni 5. Sasa Saturday siku yake ikifika atapewa ama atanyimwa? Wale wanasema William Ruto apewe, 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 apewe. Asante sana, na mimi ndio niweze kuendelesha Malava Queens CBO. Nimeleta shilingi 100,000.
Wacha niwaulize watu ya Malava. Kalonzo alikuwa hapa Friday, huyu amekuja leo. Nyinyi mnapenda nani? Bas, hiyo ndio mambo yangu mimi. Wacha nifanye hivi. Mimi sitawacha mtu yoyote. Mandege inatoka Nairobi kukuja kufanya hii kazi. Wameona kazi yenu, na mimi sitoki mpaka washuke hapa, wamama wafaidike. Ni sawa ama si sawa? Alafu ndakwachunge bashere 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 bashere. Munauliranga hakuna mshere alasia ingo ishikaya. Abula mshere alasia ingo shikaya. Mulila.